Na hapa tupo na wasanii kutoka Kuria Gang. Hapa kuna Vance, lakini hapa pia kuna Mbongo. Na leo Mbongo ana goma jipya ambalo ameweza kuachia na ni goma ambalo limeweza kusumbua sana mitaa ya Tarime. Na
Bila kuchoka, bila kuogopa, bila kumoka, sijawashkopa. Mindset tulipotoka, mpaka fimbo ya mbali na wanyoka, afu niko na wanangu beba powder, tunazisaka situvuke boda, ile kibishi babu bila uoga.
tungetaka kufahamu Mbongo ni nani, Mbongo anajishughulisha na nini na tuweze kumfahamu Mbongo. Karibu sana Mbongo, unajisikiaje kuwa hapa familia ya Gitano TV?
Bana, one love sana na pia nikupe hongera sana bana, maana hivi vitu bana tulikuwa tunavihitaji sana mjini hapa Tarime, hususan kwenye upande wa entertainment na waandishi kama nyie mnaotusaidia kukuza tasnia yetu pia. More blessing brother.
Asante sana, asante sana. Basi kwa wale watu ambao hawamfahamu Mbongo, Mbongo ni nani?
Mbongo kwanza kwa majina ambayo nilipewa halisi na wazazi wangu, mimi naitwa Geoffrey Joseph Mwita. Ya Mbongo ni pia ni jina ambalo ninatumia la usanii, na Mbongo pia anajishughulisha pia na tasnia ya mziki pia, mbali na yote anajishughulisha na mambo ya fashion designing. Ya.
Naam, vipi kuhusiana na safari yako nzima ya mziki? Safari yako imeanza vipi na nini kimekusukuma wewe kama Mbongo kuingia katika industry ya mziki?
Okay, mi mziki bana nilianza long time before, sijaachia hata kazi, maana mi nakumbuka nimeachia kazi ya kwanza 2019, lakini back behind hapo kuna mambo mengi nilifanya na nilikuwa nimeshaanza progress nzima, na kitu kilichonipa moyo zaidi wa kufanya kazi ya mziki ni kipindi ambapo nyimbo ya kwanza nilirekodiwa nakumbuka na Peter Msuya, Emmanuel Msuya, ambaye alikuwa ndo mshindi wa Bongo Star Search, nyimbo ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ndo aliona kipaji changu akaniona akaipenda sana, then alinipa inspiration ambayo mi kiukweli hadi leo nimepata moyo huu wa kufanya mziki kuanzia huko kwa Peter Msuya, ya Emmanuel Msuya.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Tungetaka kufahamu ni changamoto gani ambazo umeweza kupitia tangu uanze mziki hadi hivi leo
Changamoto ni nyingi kabisa ambazo pia zinaweza zika, unajua kuna changamoto za kukuvunja moyo na zingine za
za kukujenga.
kunijenga ya. Hasa mi nimekuwa nikizichukua hizo za kunijenga nyingi sana, maana mi changamoto naichukulia kwangu kama fursa siku zote. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, haswa upande wa lifestyle, maisha yetu mtaani yana changamoto nyingi, na hususan nilivyoingia pia kwenye game, kazi zangu pia, unajua mambo ya studio yana changamoto nyingi, mambo ya video production, kurekodi video yana changamoto, mambo ya kupata usimamizi pia nilipambana na changamoto nyingi, lakini all in all nashukuru kama hivyo changamoto zimenijenga mpaka hapa nilipofika.
Vipi, ni swali la kichokozi tu kabisa kwamba kuna wakati ulifikiria kuacha mziki na kama ulifikiria kuacha mziki, nini kilikufanya uendelee wewe kuendelea kufanya mziki?
Ya kweli kabisa kuna moment ambazo nilistop kabisa, yani niliacha kabisa kujishusha na mziki kutokana pia na mambo ya familia. Familia pia ilikuwa home, walikuwa wa support kabisa talent yangu. Kwa hiyo nilikuwaga yani nilikuwa nipo kimya kabisa. Kwa hiyo nakumbuka Bwana King Davi kipindi ameanzisha record label yake ya Kuria Gang.
Kuria Gang, yeah.
Ya kiukweli kazi ya kwanza nakumbuka ambayo Firstborn alianza kuiachia ya Vance
Ambaye ni Vance. Safi sana. Tutakuja kwako Vance baadaye.
ilinipa moyo sana na kuona kwamba bana, kumbe mbali na yote unatakiwa usiache kile kitu kwanza unachokipenda, ya na ni bora upambanie ndoto yako kwanza. Na mi nashukuru sana Kuria Gang imeweza kunimotivate sana kurudi kwenye mziki.
Basi na huyo alikuwa ni anaitwa Mbongo all the way from Kuria Gang. Na hapa kulia kwangu yuko Bwana Vance.
Vance.
Kama kawa mzee.
Ni jina gumu kidogo, ni lazima upite kwenye kuandika. Naam, karibu sana katika familia ya Gitano TV. Unajisikiaje kuwa katika mmojawapo wa familia ya Gitano TV?
Ai bana, nafurahi sana maana ni mara yangu ya kwanza kufanya interview na Gitano TV. Kwa I'm happy na nashukuru kwamba mnazidi kupambana kuhakikisha kwamba kile tunachokifanya kinafika kwenye jamii na kinaenda mbali sana.
Tunaambiwa wewe ni firstborn ama mtoto wa kwanza katika familia ya Kulia Gang.
Kule yeah.
Hebu tuambie safari yako imeanza vipi mpaka wewe kupelekea kuwa katika record label hiyo?
Safari yangu mpaka kufika hapa nilipo kweli ni ndefu, ila kwa summarize ni kwamba ni katika sacrifice. Kuna vitu ambavyo nilivitoa sadaka. Cha kwanza, watu ambao nilikuwa naona ni watu wangu wa karibu, ila kuna vitu walikuwa wananiwekea ni tuseme kama ukuta kwenye njia yangu.
Sahihi.
Ya maana kabla ya kuwa Kulia Gang nilikuwa pia kwenye kundi la watu. Kwa lile kundi lilikuwa kuna vitu fulani vilikuwa vinaendelea ambavyo vilikuwa vinatia vikwazo safari yangu. Kwa mimi nilichukua hatua kali ya kuhakikisha kwamba natoka kwenye kundi nafanya kazi zangu mimi mwenyewe. Unaona? Kwa nilivyochukua hiyo hatua, japokuwa ilikuwa ni mbaya kukosana na marafiki na ndo watu ambao wamekusaidia na vitu vingine kimawazo kinini, ilinifanya nionekane ni mbaya, lakini pia ilinipa matumaini na ilinipa mafanikio. Maana baada ya kufanya kazi yangu ya kwanza ya Big Fish, nilipoibeba na nikampelekea King Davi kwamba isikilize, maana nawaga na njia kabla sijaachia nyimbo ya lazima ipite kwenye masikio ya watu ambao najua wanaujua mziki. Hii ngoma imekaaje, kuna cha kuongeza, kuna cha kupunguza. Kwa nilivyoifikisha kwa mikononi kwa King Davi pamoja na watu wake, walipenda ngoma na waliona ni kazi kubwa na ni kazi ya kitofauti, na ndio ulikuwa mwanzo wangu wa safari ya mziki kuanzia hapo.
Safi sana. Huyo alikuwa ni Vance ambaye anatoka Kulia Gang na ameshirikishwa katika nyimbo hii ambayo tunakwenda kuisikia hivi punde, ambavyo Mbongo atakwenda kutuambia ni nyimbo gani na wimbo unahusu nini, ambaye leo hii anakwenda kuintroduce kupitia Gitano TV. Tutakwenda kusikiliza huo wimbo, lakini tungetamani kujua ni wimbo gani na kipi kilimchangia kufanya wimbo huo. Na leo ameachia wimbo mpya. Kwanza kabisa wimbo huu unaitwaje?
Wimbo unaitwa Everyday, yani kila siku, na ujumbe uliobeba humu ni mkubwa sana na unahusiana na mambo ya harakati hizi, utafutaji, kupambana.
Idea uliipata wapi idea ya wimbo huu?
Idea ya nyimbo hiyo unajua pia nimeongelea pia real life, na kutokana pia na ambavyo sometimes kuna vitu ambavyo vinanikwaza, ambavyo vinanifanya mi pia ni kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi nisiweze, yani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanivunja moyo mimi hususan kwenye upande wa maisha ya halisi ambayo tunaishi. Ya, kwa hiyo nimeongelea mambo ya utafutaji, hustling.
Naam, unawaambia vipi mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Gitano TV? Waupokeje wimbo huu na wimbo unaitwaje na umemshirikisha nani hasa? Nasikia ni wimbo ambao umekwisha trend sana na umeleta mambo fulani fulani hivi ambayo tutakwenda kuyazungumza baadaye. Vipi, unawaambia vipi mashabiki zako wa Tarime na hata nje ya Tarime?
Ya, mi nachoambia kiukweli ni kupambana tu siku zote. Na wimbo unaitwa Everyday ambao nimemshirikisha msanii mkubwa sana hapa Tanzania na amefanya makubwa yake ndani na nje ya Tanzania, ambaye anaitwa Belle 9, ni msanii wa R&B, nafikiri kila mtu anamfahamu. Ya, ambayo nimeshirikiana pia na mwenzangu ambaye tupo naye kundi moja anaitwa Vance TZ.
Safi sana. Tungetamani kujua wimbo huu umerekodiwa wapi hapa? Sasa tunatamani tujue umerekodi wapi.
Sawa, huu wimbo tumeurekodi pia hapa hapa nyumbani. Belle 9 alikuja akafanyia hapa hapa kazi, nimerekodi kwa producer Msabi.
Vipi, kwa kuna changamoto gani zozote wakati unarekodi nyimbo hiyo?
Kiukweli kwa sababu mimi ni mtu ambaye natambua kitu ninachokifanya, na kiukweli sikupata changamoto zozote zile ambazo maybe ambazo zinaweza zikafanya, yani ni zaidi tu, yani ile changamoto niliyokutana nayo kubwa sana ilikuwa ni ugumu wa kumpata Belle, lakini maana nilivyoimba hii nyimbo mi nilitamani sana Belle awepo kwenye nyimbo hii. Kwa nilivyomtumia meneja nilikuwa nahisi kama labda kutakuwa na changamoto sana kumpata Belle, Japokuwa ilichukua muda kidogo, lakini niweza kupata matumaini na ngoma ikafanyika safi kabisa.
Naam, na unatarajia vipi, unatarajia lini kufanya video? Nadhani umeachia audio.
Yeah.
Vipi? Umejipangaje kuachia video?
Video ipo kwenye progress na tayari meneja wetu ameshatoa tamko. Nafikiri kuanzia sasa siku tu chache, mashabiki wasichoke kusubiria, hatutawachelewesha, kazi itakuwa imeachiwa tu.
Naam. Asante sana. Naam. Mpenzi mtazamaji wa Gitano TV, na leo tupo na wasanii kutoka Kulia Gang. Kushoto yupo Mbongo, lakini kulia kwangu yuko Vance. Tungetamani utupe ladha kidogo ya mziki ambao umeweza kuimba kidogo, tupe kionjo then Vance atamalizia.
Okay, kwa faida ya watazamaji bana, hii nyimbo ni nyimbo fulani yenye passion sana. Yeah. Pakikucha na mshukuru Mungu, ya jana yote yamepita na yapiga pingu, na mimi napambana pambana, kesho je nitaiona, mpaka natumia vyote nisije kuviacha da. Labda wakunipinga shetani, nani wakunipiga vitani, kwenye shida mimi ndo mbishi right now. Ndo ninaponyonyo toto dogo kama Georgia Babrisha, don't kill, don't heal, verse to tajil. So nahangaika tafute nini kama dini nina imani.
Eh bana, noma sana hapa, tumsikie Vance pia na yeye don't what?
Yeah, we don't give up.
Don't give up. Ase tumsikie Vance kidogo kwenye kionjo cha mziki huu.
Hey, anaitwa Vance. E bana, bila kuchoka, bila kuogopa, afu bila kumoka, sijawashkopa, afu mindset nilipotoka, mpaka fimbo ya mbali na wanyoka, afu niko na wanangu wabeba powder, tunazisaka situvuke boda, ile kibishi babu bila uoga, tushalewa ila nguvu ndo za soda, afu vilivyotukuza ni visheti, kijinsi kimoja na tisheti, nitoke shule ndo nkauze magazeti, ncheze mbali unga robo na utoshi, dingi neka tusomesha kwa pesa ya kubeti.
Jia. Aha. Ehe. Aha. Eh bana, noma sana, noma sana, noma sana, noma sana. Usichoke kusikiliza wimbo, baadaye tutakukea linki uweze kutazama. Tunatamani tujue Vance ni mtu gani nje ya mziki. Vance ni mtu gani maisha mbali na mziki?
Nje na mziki kweli mimi ni designer, nafanya kazi workshop, I mean thamani za ndani, yeah, thamani za ndani na design, na pia ni mtu fulani ambao na lifestyle ya tofauti sana. Ndio maana kuna muda watu wanajuaga kama sipo Tarime, ila sometimes waga nipo cause na keep busy sana na mambo yangu. Na keep busy na mambo yangu kwa sababu napenda kila hatua nayovuka iwe na tofauti. Kulia Gang ni timu ya watu wazito na ni timu ya watu wengi sana. Ndio maana tumestick kuanzia tumeanza mpaka leo, hatujaigi shuka wala kufanyeje.
E bana, noma sana. Nataka tumsikie Mbongo. Mbongo, unawaambia vipi wadau wako, lakini pia una ushauri gani kwa vijana wanaotamani kuingia katika game?
Kwa wadau wangu kwanza napenda waipokee hii ngoma, maana ni kati ya sisi ni kati ya baadhi ya wasanii wachache ambao angalau kwa huu mkoa au hii wilaya tumejaribu kuonyesha tulichonacho, na kikubwa ni tunahitaji sapoti pia ya watu pia kutoka hapa hapa nyumbani, ndo wa kwanza kutusapoti. Inapendeza sana kizuri kikikubalika kwanza kianze kusapotiwa kutoka nyumbani, ya inakuwa inapendeza sana.
Mashabiki wa Kulia Gang watarajie nini?
Kila siku waga nawaambia wasapoti mziki mzuri, wasapoti mziki wa Kulia Gang, wasapoti mziki wa Tarime. Pia Vance TZ 2026 nimejipanga sana, maana project inayofuata ni project ambayo itatambulisha Tarime kuwa ni wilaya ambayo ina wasanii wakali, ina wasanii wakali na wanaojua. Maana baada ya hii project tukishaimaliza, project ambayo inafuata, Mungu akibless, nitahakikisha kwamba kila mkoa wa Vance TZ nitafika kuitambulisha Tarime na kutambulisha mziki wa Kulia Gang. We are champions.
Naam sana, safi sana. Mbongo, tunapoelekea mwisho kabisa, nataka uambie mashabiki zako wanaupata wapi huu mziki, wakitaka kukusikiliza wanaupata vipi na wanakupata wapi?
Okay, kwanza kabisa nina akaunti ambazo tayari naziendesha na mitandao yote, kwenye mitandao yote ukiingia kuanzia Instagram, Facebook, kote, TikTok, wapi, YouTube, ngoma ipo online tayari, na ukiandika Mbongo featuring Belle 9 pamoja na Vance TZ, nyimbo inaitwa Everyday, popote pale ukisearch utaipata.
Naam, Vance, mashabiki zako wanakupataje kwenye social media mbalimbali?
Kwenye platform zote natumia Vance TZ, pale Instagram natumia official Vance TZ, la YouTube natumia Vance TZ, Vance_TZ. Pale ukiandika tu Vance_TZ unazipata ngoma zangu pia Boomplay, Spotify, pote Vance TZ.
E bana, wameendelea Kuria Gang wapo Spotify. Kwa hiyo be ready. Sasa tunapoelekea mwisho na tunafunga kipindi, nilikuwa ni mimi Gitano Molemi pamoja na familia ya Kuria Gang. We out.